Wanasema usitamani pesa, mali au maisha ya mtu ambayo unaona mtandaoni wakati hujui anayapata na kuyatafuta vipi. So kuna story ambayo ni ya kusikitisha au ni ya kufundisha, I don't know naweza nikaiweka vipi. Kuna hawa ndugu zetu kutoka nchini Kenya ambapo taarifa nasema polisi wa kitengo cha kupambana na dawa za kulevya ANU cha DIC Mombasa wamewakamata watu wawili wanaofahamika kama Amil Lafti na Ruhman Abubakar ambaye ni maarufu sana kwenye mtandao wa TikTok. Kama unapita kwenye TikTok utakuwa unaona namna ambavyo huyo bidada anajispoil kuishi maisha harama na life fulani hivyo ambayo ni expensive. Vijana wengi nadhani walivyokuwa wanaona kwa wanatamani kuishi kama lifestyle anaishi huyo bidada Ruhman, au sio? So baada ya kufanya msako maalum katika eneo la Maweni Estate Nyali, wakati wa operation hiyo polisi walipata gramu 250 za dawa za kulevya aina ya heroin ambazo zilionekana moja kwa moja kuwahusu watu hao, na kulingana na polisi msako huo ulifanyika baada ya kupokea taarifa za kiintelijensia zilizowaunganisha washukiwa hao na biashara za dawa za kulevya. So unaweza kuona namna ambavyo situation ilitokea na mpaka sasa ilipofika, kwamba huyu bidada alikuwa anajispoil sana mtandaoni, kama ambavyo unaona hapo akishika pesa wenyewe anaita sasampa, akizichezea kwelikweli pesa za Kenya na kuwafanya vijana watamani maisha yake, lakini kumbe nyuma ya panzia kuna biashara ambayo ilikuwa inaendelea. Sasa uchunguzi wa awali pia umeonyesha kuwa washukiwa hao wanahusishwa na vitendo vya usafirishaji wa watoto katika maeneo ya Mombasa. Mambo ya Epstein hayo pia yameingia hapa. Ukiachana na mchongo wa kuuza biashara za dawa kulevya, kuna mambo ya Epstein pia, mambo ya biashara za watoto, au sio? So huko Malindi Nairobi ndio ambako zilikuwa zinafanyika hizo biashara kutokana na uchunguzi wa awali wa polisi, na pia uchunguzi zaidi bado unaendelea, huku washukiwa wakizuiliwa wakisubiri ili waweze kufikishwa mahakamani. So kama watakutwa na hatia basi ndio itakuwa kwishnei, mchongo utakuwa mgumu sana kuweza kutoboa kutokana na hizo kesi ambazo zimewakuta wote wawili. So comment yako ni ipi? Niandikie hapo kwenye sehemu comment kuhusiana na maisha ambayo wanaishi vijana na namna ambavyo watu wanayatamani maisha ya watu mitandaoni. Nikumbushe kusubscribe na turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.